Mlioketi mbali, naomba tuje karibu. Chopa inakwenda kutua. Naomba watu wote mlioingia uwanjani tusogeleane jamani. Naomba tusogee upande mmoja, naomba tusogee upande mmoja. Naomba tusaidiane kuelekezana jamani. Viongozi wa chama, naomba tuwaelekeze, viongozi wa tawi, tuwaelekeze watu wasimame pembezoni. Hiyo chopa inawakata CCM matumbo jamani, ya? Ehe. Naomba tusogee, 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 tusogee. Hiyo. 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 Wapi vigelegele jamani? Wapi makofi vigelegele? Hiyo. Zungusha, zungusha mkono jamani. Hiyo. Hiyo. Hiyo.
Wakulima hai hai hai. Aya ya Chadema. Chadema yetu. Namba moja we. Chadema. Aya ya Chadema. Namba moja we.
Haya, chopa inakwenda kutua hapa. Chopa inakwenda kutua. Chopa inakwenda kutua. Wapi vigelegele? Wapi vigelegele jamani? Makamanda peoples. Hiyo. Hiyo. Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Makamanda peoples. Wapi vigelegele jamani? Viongozi wetu wanakwenda kushuka. Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Makamanda peoples. Asante sana studio. Makamanda, hebu zungusha mkono namna hii, zungusha namna hii, zungusha namna hii. Makamanda peoples. Peoples. Viongozi wetu watakapokwenda kushuka uwanjani, basi tutakashangilia kwa vigelegele zote. Sawa jamani? Haya, asante sana makamanda ameshuka. Mheshimiwa Lema ameshashuka. Wapi vigelegele kwa Lema? Wapi vigelegele kwa Lema? Mheshimiwa Godbless Lema, karibu sana. Mheshimiwa Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Zanzibar, naye jamani amefika. Wapi vigelegele kwake? Mwamba wa Lusake ndio huyu hapa. Mheshimiwa Freeman Mbowe anakwenda kushuka moja kwa moja. Wapi makofi na vigelegele kwake? Wapi vigelegele? Wapi vigelegele kwake? Karibuni sana viongozi. Karibuni sana viongozi. Yes. Wapi vigelegele? Wapi vigelegele jamani? Makamanda peoples. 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 Wapi vigelegele kwa viongozi wetu? Wapi vigelegele jamani? Huyo ndio Mbowe mwenyewe. Huyo ndio Godbless Lema. Huyo ndio Salum Mwalimu. Karibuni sana viongozi wetu. Basi naomba sasa, wakati viongozi wanakwenda kukaa, naomba sasa wananchi tuje hapa mbele sasa. Tuangalie jukwaa, tutazamane na jukwaa. Naomba sasa tuingie uwanjani moja kwa moja, lakini naomba eneo la helikopta msisogelee.
Asante, asante, asante. Peoples! Peoples! Tafadhali makofi mengi kwa mwenyekiti wa chama taifa. Asante sana, makofi mengi kwa mwenyekiti wetu wa kanda ya kaskazini. Asante sana makofi mengi kwa naibu katibu mkuu Zanzibar. Asante Mheshimiwa mwenyekiti chama taifa, Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, Mheshimiwa naibu katibu mkuu Zanzibar, viongozi wa mkoa, naomba kwa ajili ya muda nifupishe, niwatambue uwepo wenu. Mkutano huu ni wa kwenu, hatuna muda wa kupoteza kwa sababu ya harakati zilizoko mbele yetu. Jambo la kwanza, naomba viongozi mlioko hapa kwenye ngazi ya kata, mlioko nyosheni mikono juu, mwenyekiti atambue. Asante sana viongozi wa kamati tendaji ya jimbo ambaye mlioko hapa, mikono juu. Asante sana. Niwapongeze pia timu ya usalama ya ndani ya chama, lakini pia jeshi letu la polisi. Karibuni sana waandishi wa habari. Na baada ya kusema haya machache, naomba nimlete katibu wa jimbo ili yeye aweze kumleta kiongozi mwenye itifaki ya mkoa, hatimaye mwenyekiti wetu wa mkoa, kaimu mwenyekiti mkoa atufungulie mkutano wetu rasmi. Asante, karibu katibu wa jimbo. Makofi, makofi.
Asante mwenezi wa jimbo, mwenyekiti wa chama taifa Freeman Mbowe, naibu katibu mkuu Zanzibar Mheshimiwa Salum Mwalimu, mwenyekiti wa kanda ya kaskazini Godbless Lema, viongozi wa mkoa, kata na wananchi, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuna amani na furaha kwa ajili ya viongozi wetu kuwakaribisha hapa Minjingu, tuwapongeze kwa makofi mazito, kelele, shangwe, vifijo na deremo. Jamani, twendeni. Kunja ngumi kwa salamu za chama. Kunja ngumi, kunja ngumi, tuondoe wa CCM, sio mziki, ni mziki mkubwa hawa. Lazima tuonyeshe tunaondoa mwezi wa 10 mwaka huu na 2025. Peoples! Peoples! Minjingu peoples! Nikifika hapa kwa sababu ya muda, nimwalike mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Manyara kwa ajili ya itifaki iliyoko juu yake. Karibu mwenyekiti. Makofi jamani kwa mwenyekiti wetu.
Tuvushe kaka Mbowe, tuvushe, tuvushe jimbo la Hai, tuvushe, tuvushe kamanda, tuvushe, tuvushe Mbowe, tuvushe, tuvushe kaka Mbowe, tuvushe, tuvushe wananchi.
Kunja ngumi. Asiye kunja kunjia tumboni. Yaani tuna wale jamaa zangu, we kunjia tumboni tu. Peoples! Peoples! Mheshimiwa Mwenyekiti Chama Taifa, Naibu Katibu Mkuu, viongozi wote, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda, viongozi wa Baraza la Uongozi Mkoa, viongozi wa jimbo, viongozi wa kata, matawi, wananchi kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na muda, tuko nyuma ya muda. Mimi kabla ya kufungua ni muombe mzee mmoja aje atuombee hapa. Mzee karibu sana. Mzee karibu, karibu.
Chadema, Chadema we. Chadema ni chama chetu. Chadema, Chadema we. Chadema, Chadema we. Chadema, we, Chadema we. Chadema nguvu ya umma, Chadema tunaipenda, Chadema
Asante, asante DJ. Asante, asante, asante DJ. Nimemwita mzee sasa, nadhani kuna mmoja atakuwa natoa, mwingine anaomba Kimasai, mwingine anatueleza Kiswahili. Asante, kutokana na muda, karibu sana mzee. Karibu sana, naomba basi uongee Kimasai. Mzee usiondoke. Kijana usiondoke. Asante.
Ashe taa iltung'anak pookin lenkai, karibuni. Najo iltung'anak loetuo karibuni lonyor Enkai lenkai. Kira iltung'anak le Chadema elakua. Kimpotito Chadema tiatua nkolong'i kumok naleng. Nikijoki Enkai Olaitoriani lang le shumata, tataaniki iyiook Enkai supat. Ena nikiasita Enkai Olaitoriani tinyikaki iyiook. Etara iyiook enaaja naleng, etara iyiook naleng. Enkai ngila siake entoola iyiook pikintoki siyiok aola. Kimpotito iyie tempiris ino Olaitoriani lang Enkai eshumata. Amu kira naa iltung'anak linono Enkai Magilani. Kimpotito iyie tempiris ino Olaitoriani lang le shumata. Taa oltung'ani lang lenkai Enkai Magilani, kitii nkejek inono. Kimpotito iyie tempiris ino. Ara oltung'ani le tung'ani lenkai, kimpotito iyie tempiris ino Enkai supat. Ashe naa Enkai Magilani, enino naa enkiti engolon wenkarsisisho welulung'ata oonkat inonok pookin Yesu ai.
Ashe nale, na mimi naijua hiyo. Tupigie makofi watu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi viongozi wengine wa mkoa na majimbo tulishaongea ili kuokoa muda. Sasa nimlete Mheshimiwa Mwenyekiti wa kanda. Basi kabla wakati anakuja anasema sasa, kuanzia sasa nimeufungua mkutano huu. Peoples! Mheshimiwa, karibu, karibu mwenyekiti.
Chadema ni chama chetu, Chadema ni mtetezi.
Pigieni makofi jamani. Pigieni Mheshimiwa Lema.
Chadema, Chadema we. Chadema, Chadema we.
People. Hamjaitika, nimwambie kamanda aondoe chombo. Tutawatema nyie. Diwani nikuharibie. People. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa, Mheshimiwa naibu wetu mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Salum Mwalimu, Waheshimiwa viongozi wa mkoa, Mheshimiwa viongozi wa wilaya, Mheshimiwa kamati tendaji ya jimbo hili, viongozi wa kata, matawi, nimemwona na mwandikishaji wetu yuko hapa, mwenyekiti wetu wa mtunza hazina wetu wa kanda ya Nyasa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo tuna mikutano mitano ama sita. Na jana tumekuwa na mikutano mitano. Tukiamka asubuhi, tukishakunywa chai, tukiingia kwenye helikopta ni kazi mpaka saa 12 jioni. Hakuna kulala mpaka kieleweke.
Amen.
Tukitoka hapa tutakwenda Magugu. Baada ya Magugu tunaanza kupiga ukanda wa Mbulu, na mkutano wetu wa mwisho jioni tutamalizia Mbulu mjini, na kesho tutakuwa zoni hii yote ya Wairaki kuhakikisha kwamba tunachapa mama, tunachapa Majaliwa, tunachapa Mwigulu, tunachapa Januari, chapa chapa chapa, si ndio jamani?
Wewe unachapa mama.
Hii peoples Minjingu, nisikilizeni sana, nisikilizeni kwa makini sana. Hiyo ni mikutano ya kufanya ama kuelimisha na kuleta utambuzi kwa wananchi juu ya maisha yetu. Hali ya maisha inazidi kuwa mbaya sana kila siku.
Amen.
Bei ya bidhaa zinazidi kupanda bei, ama uko zipande bei? Bei za bidhaa zinazidi kupanda bei kila siku. Vijana wanazidi kuingia kwenye dimbwi la umaskini.
Amen.
Wakina mama wanazidi kuwa watumwa wa maisha magumu. Familia zinayumba kwa sababu ya umaskini. Watoto wetu na wajukuu wa nchi hii hawana tena matumaini kwa sababu ya hali mbaya sana tunayoipitia. Na chama pekee ambacho kinatilia mkazo na maanani kufanya kazi ya kulikomboa taifa hili ni Chadema. Ndio sababu tunachukua riski kubwa. Nyie mnaweza mkafikiri kukaa kwenye helikopta siku 24 ni jambo la fahari, ni jambo la hofu sana kukaa huko hewani. Jambo la hofu sana. Mimi kila saa mwenyekiti anaona kama nimelala. Ananiambia mbona unalala lala kwenye ndege? Kumbe mimi namuombea tufike salama. Huwa simwambii, sio? Sio jambo la fahari hata kidogo. Unaingia kwenye ndege kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni. Unakata mbuga na mapori kwenda kuamsha watu.
Kuamsha watu ili tuweze kubadilisha taifa hili. Nyie watu, tunaomba sana muelewe wajibu huu ambao tunaubeba. Na viongozi wote hawa mnafahamu wamepita kwenye majaribu makubwa sana. Wamefungwa, mnafahamu wamepigwa risasi, tumeteswa kila aina ya mateso. Tulikuwa na kila sababu ya kukata tamaa. Lakini ukiangalia nchi kesho, ukiangalia wanangu hawa kesho yao itakuwaje kama leo baba zao ni madereva pikipiki, bodaboda, kama leo mama zao ni mama ntilie, unajiuliza kesho ya hawa wanangu hawa itakuwaje? Kwa ndugu zangu, tunalipa gharama kwa sababu watoto wetu wasije wakaishi maisha ya mawazo, maisha ya uchungu, maisha yasiyokuwa na thamani, maisha yasiyokuwa na faraja kama ambavyo wazazi wao wanaishi. Kazi ya mzazi mwenye heshima na kazi ya mzazi anayefikiria vizuri ni kupigania maisha ya mtoto wake aje aishi maisha salama. Wazazi wetu walivyowapelekea ninyi shule, walijua mtakuja kuwasaidia wajukuu zao, lakini sasa hata wale waliosoma hawana ajira, wasiosoma hawana ajira, hata wenye biashara ndogo wanakamuliwa na TRA, wanaumizwa na ugumu wa maisha. Na haya mambo hayana muujiza wowote. Namna pekee ya kulikomboa taifa ni wananchi kujiunga na chama cha siasa, kuwa kwa wingi wetu, kujiunga na Chadema, kujiandikisha, kushiriki chaguzi mbalimbali katika nchi, chaguzi za serikali ya mitaa, vitongoji, na mwakani udiwani, ubunge na urais, CCM tuwapeleke Kibra. Mimi siwezi kuwafundisha kwamba nyie mna hali mbaya, mnajua hali mlionayo. Mnafahamu mafuta ya chakula mnanunua kwa kiasi gani sasa. Mnajua petroli miaka 10 nyuma ilikuwa inauzwaje? Petroli miaka 10 nyuma lita moja ilikuwa shilingi 1100, 1200. Leo ni shilingi 3400, 3300. Diesel tu wakati Kikwete anaondoka lita moja ilikuwa 1600. Leo diesel lita moja 3400. Maana yake imepanda mara mbili. Gharama za umeme zimepanda, gharama za chakula zimepanda, ada za watoto zimepanda, kila kitu kimepanda, mpaka na mashetani yamepanda. Kwa hiyo tunaomba sana muwaunge mkono viongozi wetu ngazi za chini. Tunapopita hivi, lengo letu ni moja tu, kuimarisha chama, kuwatia matumaini kwamba uongozi wa taifa unajua changamoto ambazo taifa inapitia. Na ndugu zangu, hizo changamoto ambazo mmezipitia zimefanya watu wengine wamelipa gharama kubwa sana. Nafahamu mwenyekiti Mbowe ametoka jela muda sio mrefu sana, amekaa jela miezi 8, ameitwa gaidi. Mheshimiwa Lissu alipigwa risasi. Mimi nimekwenda magereza, nimekwenda polisi zaidi ya mara 150. Tumepelekwa mahakamani, viongozi hapa wote wameshafungwa. Tulikimbia nchi, tumerudi kuendelea hii kazi. Hatufanyi hii kazi kwa sababu ni ajira, tunafanya kazi hii kwa sababu ya watoto hawa. Tunalipa gharama kwa sababu ya hawa watoto waje wasema wazazi wetu walikuwa na akili, walipoona mambo yanaharibika hawakukaa kimya. Tunataka na wewe uwe mzazi katika fungu hilo jema la kupigania maisha ya watoto wetu.
Amen. Amen. Amen.
Sijui kama Minjingu mmenielewa. Sijui kama mmenielewa ndugu zangu. Kwa tunaomba sana mama zangu nyie. Mimi nafahamu maisha yenu. Huko mjini pengine hali ni mbaya kuliko nyie. Hali ni mbaya. Dar es Salaam leo mnaona wafanyabiashara wamegoma, sio? Wamefunga maduka Kariakoo kwa sababu ya kodi nyingi. Naombeni Mungu aendelee kufanya hivyo, kwa sababu kodi zikiwa nyingi Kariakoo, watu wa Minjingu, Babati, Mbulu wanakwenda kununua bidhaa zao Kariakoo. Ili Kariakoo wapunguze gharama za kodi, itabidi wapandishe bei vitu. Kanga uliokuwa unanunua shilingi 5,000 utanunua shilingi 10,000. Wafanyabiashara wameandamana Dar es Salaam, wamefunga maduka. Mwanza leo wamefunga maduka, Mbeya leo wamefunga maduka, na nimetoa ujumbe sasa hivi Arusha nao na Kilimanjaro wafunge maduka, Morogoro wafunge maduka, Dodoma wafunge maduka, ili serikali iache kuongeza kodi kila mara. Kuna masuala ya msingi mwenyekiti wetu atakuja kuongea hapa kuhusu masuala ya uchumi, ndio mtajua taifa hili linaelekea mahali pagumu sana. Sasa sisi ni chama cha siasa, sio chama cha kigaidi, sio chama cha msituni. Tuna wajibu mmoja tu wa kuwashawishi nyie kuunga nguvu katika chama chetu, kuunga nguvu katika harakati hizi, ili tuitoe CCM bila kumwaga damu. Tunaitoa CCM kwa kura na kwa umoja wetu na kwa majasiri, ili twende tukalikomboe taifa hili, si ndio jamani?
Amen.
Ndugu zangu, leo hapa pia tunaye naibu katibu mkuu Zanzibar, atakuja hapa naye aseme, alafu atamleta mheshimiwa mwenyekiti. Mwenyekiti ataongea. Baada ya kuongea mheshimiwa mwenyekiti, nafikiri yeye atafunga mkutano, mtaturuhusu tuondoke twende Magugu kwa ajili ya mkutano, zeni ule ukanda wa Mbulu kwa ajili ya kufanya kazi kama hii. Nawashukuru sana, asalamu alaykum, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa naibu katibu mkuu Zanzibar, tafadhali sana, karibu. Peoples.
Minjingu, mambo mambo. Sasa kabla sijazungumza, na kama kweli tumefurahi leo kumwona Mbowe hapa, mwamba mwenyewe, jemedari, mbuyu usiong'okeka, wanapambana na kupambana we, badala kuzeeka ndo anazidi kuwa kijana. Uongo? Uongo? Sasa yeye atalazimika kuzungumza hivi, na ukigeuka hivi inaharibu spika hapa. Sasa ninawaomba tuje hapa ili akizungumza aweze kuzungumza na nyinyi akiwaangalia hapa, na asiwasumbue waandishi wa habari kuyumbisha yumbisha kamera. Si tuko sawa sawa? Si wote tumekuja kwa ajili ya Mbowe leo? Basi ninawaomba hapo kote, hebu tuje hapa ili akizungumza mwamba huyu wa siasa asimame hivi azungumze na watu wa Minjingu akiwa anawaangalia, si ndio? Sasa kwa ninawaomba sana. Unaona raha hii?
Na Tundu Lissu.
Unajua Mbowe anapendwa jamani, na mimi huwa napataka kawivu huyu nikitembea naye, sijui na mimi nitakuja kupendwa kama yeye. Haya, sogea hivi kidogo, tusogee tena hivi, watu wa kule wote tusogee hivi. Asanteni sana, asanteni sana wadogo zangu, asanteni sana washikaji wenzangu. Ninaitwa Salum Mwalimu kama ambavyo nimetambulishwa.
Amen.
Ni naibu katibu mkuu wa chama hiki nikitokea Zanzibar. Tupo kwenye operation ndugu zangu, na ningependa kuzungumza mambo mawili kwa haraka haraka ili tuweze kumwachia muda mwenyekiti aweze kuzungumza na watu wa Minjingu ambao anawapenda sana. Anawapenda kweli kweli watu wa Minjingu. Wenzenu kwa alisema mwenyekiti, waache hao wapite, njoo huku.
Amen.
Akawaambia hapana, ninawapenda watu wa Minjingu, lazima nifike, hata kama ni jua kali nitatua Minjingu nizungumze na watu wa Minjingu, kwa sababu najua na wao wana hamu ya mimi. Ndugu zangu wa Minjingu, tuko kwenye operation kama ambavyo mnavyoiona ndege ya Mbowe imeandikwa pale 255, ndiyo jina la operation ya nchi nzima. 255 ni alama ya utambulisho wa kimawasiliano ya Tanzania duniani. Popote unapokwenda ukitaja 255 watu wanajua unamaanisha Tanzania. Kama ambavyo ukisema 254 wanajua unamaanisha Kenya. Sawa sawa ndugu zangu. Ana ziara hii mwaka mzima sasa hajatulia. Huyu mwanaume anazunguka nchi hii. Anakata mbuga kwenye vijiji, anakata mbuga kwenye kata, anakata mbuga kwenye majimbo, anakata mbuga kwenye wilaya, anakata mbuga kwenye mikoa, usiku, mchana, jua, mvua, na chombo chake hicho. Ukiona ametulia, basi mashine hiyo imekwenda nje ya nchi kidogo kufanyiwa matengenezo, halafu inarudi hapa. Kwa sababu hatuwaamini waifanyie matengenezo ndege ya Mbowe hapa. Wanaweza wasikaze kaze vizuri bolti, si mnajua tena. Kwa ngome inapelekwa nje, inapigwa service, inarudi, anaendelea na mashine hii. Ameanza ziara hii mkoani Kigoma mwaka jana, mkoani Kigoma. Amemaliza Kigoma akaenda Tabora, alivyotoka Tabora akaenda Katavi, alivyotoka Katavi akaenda Bukoba Kagera, Kagera akatoka akaenda Geita, Geita akatoka akaenda zake Mwanza, Mwanza akaenda Shinyanga, Shinyanga akaenda Simiyu, Simiyu kaenda Mara. Alivyotoka mwezi wa 11 akaanza mkoa wa Rukwa, mvua kubwa zikaanza nchini mwetu. Ngoma hii marubani wazungu wake wakamwambia mzee, hebu tusubiri hizi mvua kwa sababu ni kubwa sana. Akapumzika mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili amerudi tena mzigoni. Juzi tumeanza kanda ya kaskazini ambayo kwa chama inaundwa na mikoa minne, mikoa ya Arusha, mkoa wa Manyara, mkoa wa Tanga na mkoa wa Kilimanjaro. Ameanzia Karatu juzi. Aliimaliza Karatu yote. Yote. Amepiga Mbulumbulu, amepiga Enda Basi, amepiga Enda Saki, amepiga hapo Enda Marariak, amepiga Mang'ola, amemaliza na Karatu mjini pale. Alivyotoka juu jana kamaliza wilaya Ngorongoro. Amepiga Lailai kule, amemaliza amekwenda Loloswan, amemaliza amekwenda Waso. Amekuja kumaliza hapa na Monduli mjini. Leo anaanza mkoa wa Manyara.
Amen.
Na amepata baraka kubwa kwenye mkoa wa Manyara, ameanzia kwenu Minjingu. Akitoka anakwenda Magugu, anakwenda Namibisi Mbulu, anakwenda Daudi, anamaliza na Mbulu mjini. Kesho ngoma hailali. Ni mwendo wa Dongo Bes, Basnet, Basutu, Endasaki, anamaliza na Haydom pale. Tunawaambia njoni, tunawasubiri kama mna mapafu. Tumewaambia mwaka huu hatutaki nare nare, si ndio? Si kuna wale washabiki tunaopenda mpira hapa? Hebu wanaopenda mpira na kufuatilia mpira, hebu nyoosha mkono juu. Si tunapenda mpira eh? Sasa kuna zile staili zile za kina Pep Guardiola zile, si ndio eh? Sijui shika huyu mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu, si ndio eh? Tumewaambia safari hii hatuwapigii nare nare, tunakwenda na kitu kinachoitwa Mourinho style. Piga moja, toa shambuliaji, ongeza viungo, utasafa mpaka dakika 90. Ngoma Mourinho anaondoka na tatu muhimu uwanjani. Uongo? Uongo ndugu zangu? Twende na Mourinho style au twende na Pep Guardiola style? Mourinho style, si ndio? Ndio tumewaambia tunawapiga na hiyo. Tunakuja kwenu kufanya nini ndugu zangu? Tunakuja kwenu kwa sababu tunataka mambo mawili tushirikiane na nyinyi. Jambo la kwanza, mtuunge mkono na muendelee kuhimiza mabadiliko ya katiba katika nchi yetu. Katiba ambayo itarudisha mamlaka na uhuru wa Watanzania, badala mamlaka na uhuru kuendelea kukaliwa na rais. Nchi hii ndugu zangu, ukiacha Mungu anayefuata kwenye maamuzi ya maisha yako, uwe unamuona huyu unamuona, ni rais wa nchi hii. Ana madaraka makubwa kiasi ambacho anaweza akasema ufungwe na hakuna mtu anaweza kumhoji, kiasi ambacho anaweza akasema uachiwe huru na hakuna mtu anayeweza kumhoji. Tunahitaji madaraka na uhuru wa Watanzania urudi kwa Watanzania wenyewe na sio mtu mmoja anaitwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunahitaji katiba mpya, tuwe na tume uhuru ya uchaguzi ambayo Watanzania wakichagua diwani wao, huyo ndio achaguliwe na huyo ndio atangazwe. Wakichagua huyu ndio mbunge wao, huyo ndio achaguliwe na huyo ndio atangazwe. Wakiamua huyu ndio rais wao, achaguliwe na huyo ndiye atangazwe. Hatutaki tume huru ya uchaguzi inayotuchagulia Watanzania viongozi. Hatutaki tume ya uchaguzi inayokuwa na mamlaka ya kutunyima haki zetu dhidi ya watu ambao tunapenda na tunatamani watuongoze. Tunahitaji katiba mpya ili tuweze kutatua changamoto zetu za kimifumo ambazo mamlaka ya rais yanakuwa makubwa hata kuliko mamlaka ya mihimili mingine ikiwemo bunge lenye wajibu wa kutunga sheria na mahakama yenye wajibu wa kutafsiri sheria. Tunahitaji mtunge mkono. Tunahitaji mtunge mkono kwenye hilo kwa sababu ndilo linalobeba mustakabali wa maisha yetu.
Tunahitaji katiba itakayotoa uhuru kwenye vyama vya siasa kufanya wanayoyataka kwa mujibu wa sheria na sio kudhibitiwa kwa mujibu wa kauli za rais aliye madarakani. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Jambo la pili, tunahitaji watu wa Minjingu mjiandae kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tunapojiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, tunadhani nini mnachopaswa kukifanya? Msisubiri Chadema iseme, msisubiri siku ifike. Kuna mambo lazima watu wa Minjingu mkubaliane kuanzia sasa kama sehemu muhimu ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Moja, watu wa Minjingu lazima muhakikishe mnazijua kura zenu za Chadema. Lazima muhakikishe mnajua kura zenu za Chadema. Na namna mojawapo tuliyesema namna gani tunaweza kwenda na hawa watu bampa tu bampa, Mourinho style, hakuna kulala, ni namna ya sisi kujuana Minjingu wanachama wetu ni akina nani, ambao ndio zinakuja kuwa kura zetu. Tujuane mapema. Ndio maana tumeleta zoezi linaitwa Chadema Digital. Si mnaona hapa imeandikwa Chadema Digital, si ndio? Tumeleta zoezi la Chadema Digital. Tunahitaji watu wa Minjingu mjiandikishe kwenye mifumo ya kidijitali ya Chadema tuweze kujua wewe ni mwanachadema, tunajua tunakufikiaje, tunakushauri vipi, tunakulinda vipi, tunakutetea vipi, kwa sababu upo kwenye mfumo wa kidijitali. Popote tunapokaa tunajua huyu ni mwanachama wetu wa Minjingu.
Amen.
Na katika kutekeleza hilo ndio maana tumewaletea mtu hapa. Tumewaletea mtu ambaye atasaidiana na viongozi wenzetu wa hapa mwenye utaalamu wa mifumo hiyo ya kidijitali awasajili. Kama bado hujasajiliwa, hakikisha huondoki kwenye uwanja huu. Mwenyekiti akipaa, wewe baki hapa, mawakala wetu wa Chadema Digital watakuwa hapa. Uhakikisha unajisajili, unapewa kadi yako, unalipa na ada yako ya shilingi 2500. Ninatambua ugumu wa maisha tunaopitia, lakini ugumu wa maisha huo hauwezi kupona kwa kuhakikisha eti Chadema haina nguvu ya kujaza mafuta kwenda kupeleka neno la ukombozi kwa Watanzania. Ugumu wa maisha hauwezi kuisha kwa kuinyima nguvu Chadema isiweze kuhakikisha inasimamia haki na maslahi ya Watanzania kwenye nchi yao. Namna ya kwako ya kuchangia, Mbowe anachangia muda wake, anachangia ndege yake, anachangia mafuta yake, anachangia vifaa vyake hivi. Wewe changia 2500 kwa njia ya ada ya wanachama, na naamini tunaweza. Leo tunakwenda kununua jezi za Yanga, uongo? Si kwa sababu tunaipenda Yanga, si ndio?
Kweli. Kweli.
Tunanunua pale jezi za kina Aziz Ki kwa sababu tunaipenda Yanga, si ndio? Ingawa Yanga kidogo wagumu, lakini Simba hatuna shida. Tunanunua majezi kibao tena kwa bei kubwa, si ndio? Kwa sababu tunaipenda Simba, si ndio? Wa kimataifa, si ndio? Sasa kama tunanunua jezi zetu za Yanga kwa sababu tunaipenda Yanga, kama tunanunua jezi zetu za Simba kwa sababu tunaipenda Simba, kama tunatoa sadaka msikitini kwa sababu tunapenda imani zetu, kama tunatoa sadaka kanisani kwa sababu tunapenda imani zetu, tuilinde imani ya mageuzi ya nchi hii kwa kuwa tayari kuchangia shilingi 2500 zitakazotusaidia kuendesha chama chetu na kupeleka neno la mageuzi, si ndio? La mwisho ndugu zangu, nimkaribishe mwenyekiti. Kuna zoezi la uandikishaji kabla ya siku ya kura au siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninawaomba zoezi hilo litakapofika, jitokezeni kwa wingi, nendeni mkajiandikishe ili tukomeshe yaliyotokea 2019 ambako walipora uchaguzi huo na kuweka wenye viti na wa vitongoji na vijiji wa kwao. Safari hii tumesema bampa tu bampa, jiandikishe Chadema, jiandikishe kwenye daftari la piga kura, andaeni wagombea wenu, tusubiri ngoma kilinge kije, kipenga kipigwe, ama zao ama zetu, mpaka kieleweke. Kunja ngumi sasa tumlete mwenyekiti Mbowe. Kunja ngumi sasa tumlete mwenyekiti Mbowe.
Umekunja.
Kuna wengine hawajakunja hapa au hamumtaki?
Hamtaki.
Hebu kunja.
Kunja.
Mshikaji wangu vipi pale? Vipi? Au yule atakuwa Yanga yule. Sio Yanga. Anyoshe mkono. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Peoples. Peoples. Anyanyua mkono DJ leta Mbowe, mwenyekiti Mbowe tafadhali. Ehe, peleka hivyo.
Hata siwezi karanga
Hivyo, ehe.
Mseto, ehe.
Shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Ehe. Twende twende. Halo, mshikaji pale nyuma vipi wewe? Washikaji pale, ehe. Wote mkono juu. Ehe. Ehe. Twende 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 DJ. Ehe.
Ufisadi, ubinafsi, ukabila, sura watatuza sheria, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama
Ehe. Nyosha mkono, changamka. Nesa nesa kidogo basi. Nesa nesa kidogo. Ehe. Nesa nesa. Nesa nesa. Ehe. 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 Twende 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 twende. Ehe. Twende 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 twende. Twende. Nyosha nyosha. Hapo hapo. DJ twende twende hapo eh. Ehe. Hapo.
niko njaa.
Asante sana. DJ katuzingua kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana. Watu wa Minjingu wana hamu ya kukusikiliza.
Amen.
Halo. Ndugu zangu wa baba na wa mama, wa Tanzania wenzangu wa Minjingu, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza namshukuru Mungu kwamba leo nimepata nafasi ya kuzungumza na Watanzania wenzangu wa Minjingu.
Amen.
Ningeomba wale walio mbali kama kule, tafadhali wapendeze mje karibu tuzungumze kwa dakika 10, nitaoroka kuelekea Magugu. Na walioko mbali sogeeni tuweze kuzungumza. Kabla sijazungumza ya kwangu ama ya kitaifa, nitapenda kujadili mambo ya Minjingu. Mambo ya wapi?
Ya Minjingu.
Sasa kwa kuokoa muda, nitasoma taarifa fupi nilionayo kuhusu Minjingu. Alafu mtaniambia kama taarifa hizi za kiintelijensia za mwenyekiti Mbowe ni za kweli ama ni za uongo. Kama ni za kweli tuzijadili, kama ni za uongo tuzipuuze. Mko tayari? Mko tayari? Haya, subiri. Haya, Minjingu, taarifa zangu hizo za kichama, za kiintelijensia, sijapewa na viongozi wenu, ila ninazo. Kwanza, tangu uwepo wa kiwanda cha simenti cha Minjingu, kuna kiwanda cha simenti hapa?
Hamna. Mbolea. Ni mbolea tu.
Kiwanda cha mbolea cha Minjingu, kumekuwa na mgogoro mkubwa wa ardhi baina ya wawekezaji kiwandani na wananchi, hasa baada ya mwekezaji kuchukua ardhi ya wanakijiji ya wananchi kwa ajili ya kuwa na eneo kubwa la kuchimba madini aina ya phosphate kwa ajili ya kuzalisha mbolea.
Yes.
Taarifa hizi ni za kweli, ni za uongo? Wanaosema ni kweli wanyoshe kidole juu. Haya, taarifa za zaidi, wamechukua hekta 1700 ya shamba lenye kaya za wananchi na kusema ni eneo la kiwanda. Mgogoro unaendelea. Ni kweli si kweli?
Kweli. Ni kweli.
Mbili, mgogoro wa ardhi baina ya wananchi na Wildlife Management Area ya Juibu ambayo inashirikisha vijiji 10, vipo ambavyo viliingizwa kwenye WMA bila ridhaa ya wananchi na walishinda kesi Mahakama Kuu na kutakiwa kulipwa shilingi bilioni 1.6, ila mpaka leo hawajalipwa, japo walishinda kesi mwaka 2018 wakati mwenyekiti wa kijiji akiwa ni Chadema, ila baada ya 2019 CCM ilipoingia walikataa kwenda kukazia hukumu.
Yana masha hata
Hadi leo wananchi hawajalipwa fidia hii. Taarifa hizi ni kweli, ni uongo? Wanaosema ni kweli wanyoshe kidole juu. Si mnaona Mbowe naelewa eh? Haya. Tatu, Wildlife Management Area, yaani maana WMA, si mnajua maana WMA? Maeneo yaliyohifadhiwa kwa ajili ya wanyamapori, si ndio jamani?
WMA hiyo ilikuwa na ardhi yenye ukubwa wa hekta 4624, ila zimeongezwa kinyemela na kufikia hekta 12,829 bila ridhaa ya wananchi wa vijiji vitatu ambavyo jumla ya ardhi yote ni hekta 12,800 kwa vijiji vyote vitatu. Wananchi walienda mahakamani na kushinda rufaa, ila bado waliondolewa kwa nguvu kwa kuchomewa nyumba na mifugo yao kutaifishwa na kupigwa mnada. Taarifa hizi ni za kweli, ni za uongo? Ndugu zangu, wanaosema ni za kweli wanyoshe vidole juu. Niendelee niishie hapo?
Endelea bana.
Niendelee niishie hapo? Mradi wa maji wa Darukuta umeshatumia fedha nyingi ila hautoi maji mpaka leo. Ni kweli si kweli? Msiseme ni ukweli wakati ni uongo. Ni kweli si kweli? Tano, wanyama kutoka mbuga ya Tarangire wamekuwa na madhara kwa wananchi kwa kuharibu mazao yao, mali zao na hakuna fidia yoyote. Ni kweli si kweli? Mimi naona nisiendelee, niishie hapo kwa leo. Ndugu zangu wa Minjingu, tuna tatizo kubwa katika nchi hii, na ninaomba wote mnisikilize bila masuala ya kisiasa. Kila mahali nilikopita, jana nilikuwa katika wilaya ya Monduli na wilaya ya Longido. Katika wilaya ya Longido kuna eneo limechukuliwa na serikali, asilimia zaidi ya 80 ya wilaya ya Longido Masaini. Serikali imetenga eneo wanaloita ni pori tengefu, kwamba wananchi wanahamishwa maeneo yale kwa sababu ya wanyamapori. Kabla ya kwenda Longido nilikuwa Ngorongoro, nimekwenda maeneo ya Waso, kata tarafa ya Waso, tarafa ya Longido, samani, tarafa ya Loliondo, nimekwenda tarafa ya Ngorongoro ndani ya hifadhi. Wamasai na wananchi wanahamishwa aidha kwa sababu ya kigezo cha wanyamapori, lakini ukweli ni kwamba ardhi yao wanakabidhiwa Waarabu, wanakabidhiwa na Watanzania wanafukuzwa kwenye ardhi yao ya asili. Maeneo yote ambayo wananchi wamepakana na mbuga za wanyama, wananchi wanateswa kwa sababu ya mbuga za wanyama. Nawaambia wana CCM wa Minjingu, jambo hili sio la CCM wala la Chadema. Jambo hili ni la viongozi walioko madarakani ambao hawathamini maisha ya wananchi kwa kigezo kama wao ni serikali. Ukisoma kero unazozisema mahali hapa zinawaumiza wana CCM wa Minjiro, wanani wa Minjingu, zinawaumiza wana Chadema, zinawaumiza na wasio na chama. Uongo kweli? Ni upumbavu kuiweka mambo ya siasa mbele bila kuangalia tunachokitetea kina haki kwa wananchi ama hakina haki kwa wananchi. CCM ya leo sio ile ya Nyerere. Mambo haya usingeyakuta wakati wa Mwalimu. Mambo haya yanafanywa na CCM ya leo ambayo yamegeuza utawala wa nchi hii biashara. Ni hivi, Kenya tuna mbuga za wanyama. Kila ukienda vijiji vilivyopakana na mbuga za wanyama, wananchi wanaripoti habari za kuumizwa na wanyamapori, kuuawa na wanyamapori, wanyamapori kuharibu mashamba yao, wanyamapori kuua raia wetu. Kote ukienda Serengeti, kule Tarime na wilaya ya Serengeti, hali hii unaikuta. Kila vijiji vilivyopakana na mbuga za wanyama kuna vilio na kusaga meno. Ukienda Kenya, Kenya wana mbuga za wanyama kama Tanzania. Huwezi kwenda nchini Kenya, kule wana mbuga ya Masai Mara, wana mbuga ya Amboseli, wana mbuga ya Tsavo, wana mbuga ya Nairobi, wana mbuga ya Amboseli.
Lakini kwenye mbuga zote za Kenya huwezi kukuta mwananchi mmoja anaumizwa na wanyamapori, kwa sababu mbuga zote za Kenya wamepiga uzio wa umeme. Kwa wanyamapori wanapakana na wananchi. Kama hapa kuna mnyamapori, kwenye helikopta kuna nyumba ya mwananchi, haumizwi mwananchi kwa sababu kuna fence. Jambo hilo tuna uwezo wa kulifanya Tanzania. Ni kwa nini serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inakubali mali za raia na mali zao ziharibiwe, uhai wao upotezwe kwa sababu wanashindwa kujenga fensi? Miaka 60 baada ya uhuru, matatizo mnayopitia Tarangire yangeweza kuepukika kama serikali ingetafakari ulazima wa kuweka fensi za umeme za kuzuia wanyamapori wasiingie kwa wananchi. Kenya wamefanya, wana mbuga kama ambavyo Tanzania tunazo. Hutasikia Kenya tembo ameua mwananchi, hutasikia tembo mwananchi amenyang'anya mifugo kwa kuingia porini, kwa sababu kuna uzio. Wote wanaishi kwa salama, kwa sababu viongozi wetu hawajali wananchi. Tunafanya mambo ya hovyo, mambo ya ardhi na uwekezaji. Ni kweli tunahitaji viwanda na ni lazima, sio kiwanda kimoja cha Minjingu. Kiwanda hiki kimejengwa na Nyerere. Tangu Nyerere amefariki mwaka 1997, tangu Mwalimu ameondoka madarakani mwaka 1985, kaja Mwinyi miaka 10, kaja Mkapa miaka 10, kaja Kikwete miaka 10, kaja Magufuli miaka 6, hiyo ni miaka 36. Kaja Samia sasa na miaka 4, miaka 40. Kiwanda cha Mwalimu hapa hicho hicho hicho. Kiwanda hiki kimejengwa wakati wa Nyerere. Nyerere aliongoza nchi hii baada ya uhuru kwa miaka 25 tu. Baada ya hapo wamefuata marais wanne, watano, miaka 40 na kitu. Kiwanda kiko kile kile cha Nyerere alichokiacha. Sana sana wakati wa Nyerere, kiwanda cha Minjingu kilikuwa mali ya wananchi, kilikuwa mali yenu. Leo kiwanja cha Minjingu kimeshabinafsishwa, kwamba tuna marais wilaya nzima ya Mbulu, ya Babati vijijini, jimbo hili wameshindwa kuongeza kiwanda kimoja. Basi sawa, kuna kiwanda kimoja cha mbolea, weka na cha pili na cha tatu, washindane bei, bei ya mbolea ishuke. Wananchi mnaangalia, serikali inaangalia. Miaka 40 wananchi wa Babati vijijini mnaongezeka, vijana wenu wanasoma, wanapata elimu, wanapata wapi ajira kama hakuna viwanda ama taasisi nyingine za kuvuta wale vijana wakapata ajira, maisha yakaenda mbele? Huu mji wa Minjingu ulijengwa na kiwanda hiki. Nyumba nzuri mnazoona Minjingu zilijengwa na kiwanda hiki. Tangu ametoka Mwalimu ama jamaa aliyoingia madarakani, hamna kitu kukichwani, tuko patupu, ni kuuza na kuendelea kuuza ardhi na kuuza mbuga za wanyama. Jana nilikuwa Namanga. Namanga, ukienda pale Namanga kuna jambo linaumiza sana. Ni hivi ndugu zangu, Kenya na Tanzania ni ndugu, ni majirani. Wamasai wa Kenya ndio Wamasai wa Tanzania. Ardhi yetu na ardhi yao ni sawa sawa. Ukienda Namanga unaiona Kenya hiyo na Kenya unaiona Tanzania hii. Nimefika Namanga jana, nawauliza wananchi, mna maisha gani hapa ninyi mkilinganisha na Kenya? Wakaniambia, mwenyekiti, wala huwezi kulinganisha. Nikamwambia kwa nini? Ni mambo gani? Wakaniambia upande wa Kenya wana maji kwenye kila kaya, kila nyumba ina maji ya bomba, maji safi na salama. Upande wa Tanzania hatuna maji. Jana Wananiambia upande wa Kenya wana umeme masaa 24. Wakaniambia upande wa Tanzania hata tunaweza kwenda wiki 2-3 hatujaona umeme. Wakaniambia watoto wetu wote wale wenye uwezo wanaruka mpaka kwenda kwenye shule za Kenya, lakini hakuna mtoto hata mmoja anayetoka Kenya kuja kusoma Tanzania. Wewe fikiria tu. Wanasema bidhaa upande wa Kenya zina unafuu kwa 40% kulinganisha na Tanzania. Kwamba mfuko wa simenti wa kilo 50 Kenya wananunua kwa shilingi 9,000, wakija Tanzania wananunua kwa shilingi 22,000. Sukari Kenya ni shilingi 1,600 ya Tanzania, wakileta Tanzania ni shilingi 5,000, na ukikutwa nayo jela. Wakenya wanaishi maisha ya uhuru, hakuna anayeonewa, hakuna anayefukuzwa. Ukija Tanzania watu wanataabishwa usiku na mchana. Wakaniambia, mwenyekiti, ukiangalia malori yanayokwenda Kenya yamebeba bidhaa za mashambani, yamebeba nyanya za Tanzania, yamebeba vitunguu vya Tanzania, yamebeba mahindi ya Tanzania, yamebeba maharage ya Tanzania, yamebeba maparachichi, yamebeba kabechi, yamebeba mboga mboga, kila kitu wanapeleka Kenya. Ukiangalia malori yanayotoka Kenya kuja Tanzania yamebeba bidhaa za viwandani. Maana yake ni nini? Kwamba Tanzania tunauza mahindi kwa mfano shilingi 1,000 tunawauzia Wakenya. Tunapouza mahindi yetu 1,000 kwa Wakenya, Wakenya kwa sababu wana akili na wana serikali yenye mipango ya kuendesha uchumi wao, wanakuja wanayanunua mahindi ya Tanzania, wanayapeleka Kenya kwa shilingi 1,000 kwa kilo, wanakwenda kuyatengeneza, wanasaga, inakuwa unga wa mahindi ama unga wa lishe, wanaturudishia Watanzania. Mahindi kilo walionunua 1,000 yakienda Kenya, viwanda vya Kenya vya vijana wa Kenya vinafanya kazi, Wakenya wanapata kazi. Alafu wanarejesha mahindi na manga yakiwa ni unga, wanatuuzia Watanzania kilo zaidi ya shilingi 3,000. Mahindi wamenunua kwa 1,000. Mwenye akili hapo ni nani? Mkenya, Mtanzania?
Kenya.
Unapeleka matunda kutoka Tanga, machungwa tani na mafuso ya kila siku, mafuso 20 30 yanakwenda Kenya. Kenya wanachukua matunda, wanatengeneza, wanakamua juisi, wanaweka kwenye chupa na kwenye vipaketi, wanatia kwenye malori, wanawarudishia Watanzania. Yale aliyetuloga sijui ni nani. Kwa hiyo matunda yakienda Kenya wanapata ajira vijana wa Kikenya, alafu wanapaki kwenye chupa machungwa yetu wanaturudishia juisi, na serikali yetu inaangalia. Tuna mijitu ni mijinga, sijui imetoka wapi mijitu hii, sijui mnanielewa.
Tuko pamoja, unajua tuko pamoja.
Unakwenda Kenya,
Tuko pamoja.
unakwenda Kenya, unawaona wananchi wanajielewa. Hapa ni woga tu. Mwisho nikawaambia, jamani, kwa hayo mnayozungumza yote tufanyeje? Unajua niliambia nini? Tuhamishieni Kenya. Ukishaona raia wanafika hatua wanatamani nchi ya jirani, jua mmekwisha. Nikawauliza, jamani, sikute ni watu wawili mnasema, hebu wote wanaotamani wahamishiwe Kenya waonyeshe vidole juu. Uwanja wote, watoto, wanawake, wazee wakasema sisi tuko radhi tuhamishiwe Kenya. Nchi yenu ikifika mahali hapo, hiyo sio nchi tena. Nikawaambia wananchi wa Namanga, hiyo ndio tofauti ya uongozi, ya utawala, ya serikali. Serikali inayojitambua, inayotambua misingi ya uchumi ya kuwasaidia wananchi wake, haiwezi ikaachia wananchi wake wakataabika. Inafanya kazi na wananchi kuwanyanyua kiuchumi. Kenya mzee,
Ukiweka kodi ya kipumbavu, bunge likapitisha kodi ya kipuzipuzi kama ambavyo Watanzania wanafanya, Wakenya wanaingia barabarani, hawasubiri Chadema. Yaani sasa hivi Kenya wana maandamano kwa sababu juzi bunge lao lilipitisha sheria za kipumbavu pumbavu za kuumiza wananchi, gharama ya maisha inapanda. Wakenya hakukubali bwana. Watoto wadogo wa sekondari, wa shule za msingi, wa vyuo vikuu, vijana wasio na kazi wakaingia barabarani. Wakaanza kuingia barabarani Nairobi, wakafikiri utani, wanawasiliana kwa WhatsApp. Huku Tanzania vijana wakiwasiliana kwa WhatsApp wanabadilishana picha za Zuchu, za Diamond, mambo ya mapenzi mapenzi. Vijana wenzenu wa Kenya wanabadilishana hoja za kiakili za kulinda ustawi wa Kenya. Hapa ni mapenzi mapenzi tu, Diamond Diamond. Wasanii wa Kenya wakajiunga na vijana wale, wakaanza kwenye social media, TikTok, WhatsApp, sijui wapi, Twitter. Nchi nzima imelipuka. Mombasa wakatoka, Kisumu wakatoka, Nakuru wakatoka, Eldoret nyumbani kwa waziri, kwa Rais Ruto wakatoka. Wakasema sio siasa, ni maisha yetu. Serikali iliamua mambo machache. La kwanza, ilianzisha kodi ya mafuta ya kupikia. Pili, wakaongeza kodi kwenye mkate, kodi ikafikia 16% ya bei ya mkate. Tatu, wakaanzisha kodi kwenye miamala ya simu, kitu ambacho Tanzania mnatozwa kila siku na mjui. Nne, wakaanzisha kodi ya magari. Kama una gari kila mwaka unalipia kodi ya shilingi 2.5%. Wakenya wakasema ujinga huu. Watoto wala sio vyama vya siasa kama Chadema, watoto wakaingia barabarani wakasema hatukubaliani na serikali kwenye hili. Wameandamana nchi nzima, hawaibi duka la mtu, hawaibi nguo ya mtu wala televisheni ya mtu kwenye duka, ila wakikuta mahali kuna chakula, hapo mtaelewana. Wanataka chakula na maji. Jana Rais Ruto ametangazia taifa la Kenya kwamba kodi zote za kinyanyaso ambazo walikuwa bunge lake limepitisha wamezisimamisha. Wanataka kuzungumza na vijana namna bora ya kuendesha nchi yao. Hii ndio demokrasia iliyopevuka, na ndiyo tunatamani tuwaone vijana wa Tarangire, tuwaone vijana wa Minjingu, vijana wenye jeuri ya kusimama na kutetea nchi yao, ya kutetea malaika za Mungu hawa.
Amen.
Unakwenda Namanga, watoto wetu wote wanasoma Kenya, hakuna mmoja anatoka Kenya kusoma Tanzania. Maana yake ni nini? Maana yake mfumo wetu wa elimu umefitinika. Wakenya wanaona kwenda kusoma Tanzania ni kujifundisha ujinga. Kwa sababu ndugu zangu wa Minjingu, leo kila mtu mwenye nafasi ya kiuchumi hapeleki mtoto kwenye shule ya kata, wanapeleka watoto kwenye shule za private, wanaopanda magari ya rangi za njano. Hamjaona nyie
Yapo hapa hapa, yapo.
hapo Minjingu? Hapo watu wote wenye uwezo, tunajenga tabaka la Watanzania ambao wenye uwezo wanasoma vizuri, wale makapuku kama Mbowe wanasoma na watoto wetu wa shule za kata.
Yapo.
Hili hapana. Kwa nini hamuoni mambo haya ndugu zangu? Nyie mnakumbatia CCM. Matatizo ya nchi hii yanaanzia na watawala Chama cha Mapinduzi. Na ukimkuta mwana CCM yuko Minjingu hapa, muoneeni huruma tu, tena ikiwezekana mfunge, mfanyie sala na toba, huyu amrudie Mungu wake. Anawatesa wenzake bila kujua, anatumika kama wakala.
Amen.
Watanzania tukiungana tukashikana mkono bila kujali historia za vyama vyetu, tukakataa uonevu wanaofanyiwa wananchi, nchi itabadilika. Mimi Mbowe nimemaliza, nimesema kwa kifupi. Ukiniambia nizungumze hata mwaka nitazungumza. Ndio sababu sisi tunafanya kazi hii kwa gharama kubwa, kwa sababu ni wito, wala sio mshahara, ni wito. Na ninyi wananchi tunataka mtuelewe. Hawa CCM msifikiri eti ni miungu watu, ni watu tu, tena dhaifu ajabu.
Wanashinda uchaguzi kwa wizi wa kura kwa msaada wa polisi hao. Nye polisi nyinyi ndio mnawasaidia CCM kuiba kura, mkome. Uongo kweli? Uongo kweli? Polisi ninyi ndio mnatumika wakati wa uchaguzi, mnawapiga wananchi mabomu hawa ili CCM waibe kura, mnawatabisha wake zenu bila kujua. Polisi hamtauona ufalme wa mbinguni mkiendelea na tabia hii. Na wakanya na wananchi, nawaomba polisi hao na wao mwaombee, mwafanyie toba hawa, kwa sababu wanatumika kuweka CCM madarakani, CCM inayowatesa wao wenyewe. Hawa wana kilio cha kitu kinaitwa kikokotoo, mafao yao ya uzeni. Hawa polisi wako hoi. Na nyie polisi nawahakikishia, siku serikali ya Chadema inaingia madarakani na Mbowe ni kiongozi, tutabadilisha mambo mengi sana ya uonevu. Ardhi ya wananchi zinazochukuliwa ovyo kwa sababu ya kuwaweka wawekezaji, aidha tutazirejesha kwa wananchi ama zitaingia katika mikataba maalum ili wananchi haki yao ya msingi waipate kwenye hiyo ardhi, na mwekezaji naye apate sehemu ya kupata malighafi ya kiwanda.
Amen. Waambie wawizi hao.
Tutazuia mbuga zote za Wamasai ambazo wamepewa Waarabu, tutazirejesha zikawa mali za wananchi. Kama kuna mkataba wa kuingia, uwe ni wananchi pamoja na huyo mwekezaji. Kuwe na faida kwa mwekezaji, kuwe na faida kwa wananchi. Sio leo mnafukuzwa ninyi, ubia unakuwa ni serikali yenu iliyoko Dodoma na Kizimkazi Zanzibari, alafu nyinyi wananchi mnabaki tu mnang'ang'aa macho, kidumu Chama cha Mapinduzi. Ufala huo.
Tunachekacheka tu.
Kwa askari, tukiingia madarakani ninyi hatutawafukuza kazi, tutawapa mikataba mizuri ya kazi iliyo minono, muishi vizuri kama askari wa nchi nyingine, mwache kuwa askari. Nimekwenda mahali nakuta eti askari wanashona mpaka uniform, hawana uniform.
Amen.
Si mnaona askari amevaa amependeza? Hawa askari, asilimia kubwa ya askari wa Tanzania hawa wadogo wanajishonea uniform wenyewe. Wakiamua kuvaa uniform wanazopewa na serikali wakati wote, watatembea na uniform zina viraka.
Haki ya Mungu.
Maisha gani hayo kwa askari wetu? Hawa watu wanafanya kazi ngumu, tunapaswa walindwe na serikali, lakini na wao wasimamie haki na sheria katika nchi, ili wananchi muwaheshimu, tuwapende, tujenge taifa la haki. Kunja ngumi Mbowe wake. Ningetamani nizungumze zaidi, lakini naomba mniruhusu niondoke.
Hapana bana.
Ila nachoachia kabla hamjakunja ngumi,
Endelea bana.
Chadema ni chama chenu.
Endelea.
Chama hiki kinasimama kwenye mambo manne. Mambo mangapi? La kwanza, haki. Hiki chama kazi yake ya msingi, msiangalie sura ya Mbowe, angalieni neno haki. Hiki chama kinasimamia haki. Ndio sababu leo tuna ujasiri wa kuikomoa CCM, kwa sababu sisi ni wapigania haki za wananchi. Jambo la pili, ni chama kinachoamini katika uhuru wa watu. Tatu, ni chama kinachoamini katika demokrasia, kuwapata viongozi kwa maamuzi ya wananchi, kwa kura halali, kwa chaguzi huru na haki, kwa sababu tunasema wananchi waliochaguliwa kwa kura za wananchi ni kura za wengi, ni kura za Mungu, wana kibali cha Mungu katika kuongoza.
Amen.
Na jambo la mwisho la tano, la nne, ni chama kinachoamini katika maendeleo ya watu. Miaka 63 baada ya uhuru, hatupaswi kuwa taifa la watu maskini. Tunapaswa kuwa taifa la watu wenye uwezo, wenye furaha na wenye raha. Sasa nikiangalia miongoni mwenu naona sura za madiwani wazuri, nikiangalia na waona viongozi wa chama hiki, nikiwaangalia na waona wabunge. Msifikiri waliokaa meza kuu ndio pekee wanaweza, hata ninyi mnaweza. Angalieni ni nani anakwenda kuwa mwenyekiti wa serikali yenu ya kijiji, ni kina nani tunawapeleka. Timu ya watu 25 ya kuwa viongozi wa serikali ya kijiji ambao wataweza kusimama kwa ujasiri kutetea maslahi yenu. Mbowe namaliza leo, naondoka zangu, tunawaachia minjingu yenu. Miongoni mwenu kuna wenyeviti wa wilaya.
Yumkini miongoni mwenu kuna wenyeviti wa taifa ambao siku Mbowe ataondoka, wewe utakuwa mwenyekiti. Sisi tunalinda chama hiki, hiki chama ni chenu. Kila mwananchi wa Minjingu, hata polisi wa Minjingu, kioneni Chadema kama mtetezi wenu, kioneni Chadema kama chama chenu, kilindeni. Tulikuwa na vyama 13, NCCR, TLP, UDP, PONA, vimekufa vyote, kimebaki Chadema kwa sababu Mungu ana mpango na chama hiki. Jiunge na mpango wa Mungu, jiunge na Chadema, kilindeni chama hiki, kilindeni kama mboni ya jicho, kama ambavyo Mbowe limekilinda na kukijenga. Mungu awabariki sana. Kunja ngumi.
Amen.
Kunja, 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 sio kunja mchawi.
Kunja bwana.
Kunja kwenye miti mama baba, kunja ngumi. Asante. Koroga basi, koroga, koroga, nikisema people zinarusha ngumi juu, nasema power, Mbowe nasepa. Sawa? Haya, koroga, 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 koroga. Peoples. Peoples. Asanteni watu wa Mungu, watu wa Minjingu. Mungu awabariki sana, tutatembeleana tena. Asanteni sana.